Paka wachezaji wote, na paka wachezaji wote, na paka wachezaji wote. Alafu akimaliza anawaambia ni nani key player wa ile timu? Ni mchezaji gani ambaye mnadhani ni key player, wanamwamini sana, anaweza akatuletea madhara? Labda mnaweza mkasema Abduli ndio mchezaji hatari wa ile timu. Anaambia anavaga jezi namba ngapi? Mnataja anavaga jezi namba 16. Analichukua ile jezi, ile namba 16 anaiandika kwenye, anaandika Abduli alafu anaandika na ile namba 16. Ataisomea hiyo, ataisomea hiyo, ataichekesha kwenye ile madamu yake pale, ataimba, atazikiri, atamaliza. Ndio ile unaenda uwanjani nashangaa mtu amegongana na mchezaji mwenzake kidogo tu, lakini injury inayotokea pale ni kubwa. Mwingine hata mguu unapasuka mara tatu, unavunjika mara tatu, mara ngapi. Lakini hiyo imetengenezwa ulimwengu wa roho kule, si tunajua. Na kwa sababu tulikuwa wanyama, hatuna Yesu, ilikuwa ni kawaida tu, tunatiana moyo mule ndani. Oya mwanangu, imeitika tayari, imeshaitika hiyo mwanangu, ameshakubali, ameshakubali, wanamtoa nje, anafanya mjanja sana, tayari shaondoka huyo, shaondoka. Na akizingua mwingine naye anaondoka vile vile, upande wa pili kule. Ndio maana mimi baada ya kuokoka, huwezi kanikuta naomba maombi mepesi, na ufahamu upande ule wa kule, naelewa kule kuliko kawaida. Na hata nilivyoamua kurudi kanisani, nikikuta Wakristo magogoigoi hivi, najisikia sasa wakikuwa hao wote, laiti wote wangejua upande wa pili ulivyo, wasingekuwa wanafanya mzaa kwenye uwanja wa maombi. Kule wanaua mchana kweupe hivi, unaondoka na hawajali chochote. Hii kimgongo mgongo tumeingia sana, kimgongo mgongo sana. Ile tunatembea kama tuna womu, unamwaga dawa zako pale. Tumefanya sana haya maruerue haya sana, ile kupuliza hivi, mbona kawaida tu. Ndio nashangaa mtu yuko bafuni hajaumwa hata kuumwa, kadondokea bafuni kafa, kazikwa kule. Sio hivi, inakuwa imepikwa tukapulizwa tu, ile roho ya mauti imeenda pale pap, kaanguka kule chini. Sasa kwenye mazingira kama hayo, tunapopambana na upande wa giza, ulimwengu wa roho, lazima tufunge mkanda kisawasawa katika jina la Yesu. Sema amina, kanisa la Bwana. Wale wako very serious, ni serious serious. Juzi nimewaambia kule ninakotoka, nikasema tusipofunga mkanda shetani atatupiga bao. Sasa hivi nyie mashahidi kama wenyeji wazuri wa Dar es Salaam, baa zote ni kama zinahamia Tabata. Kila kona haya manight pub haya mengi yamefurika kule. Makahaba wote wa mji wa Dar es Salaam ni kama wanahamia Tabata. Mapema wanaanza kujiuza mapema, saa 12, saa 1 tayari wameshika. Hiyo manake nini? Manake ulimwengu wa roho, hawa jamaa wanataka kujionyesha wana nguvu kuliko kanisa. Na kanisa lisipopambana, maana wakitawala sana, wakitawala sana, neema inakuwa ndogo kwenye hilo eneo, wakitawala wao sana. Lakini akitawala Mungu wetu sana, unashangaa hata neema ya wokovu inakuwa kubwa kwenye hilo anga. Na nisiwafiche, ninyi pia Kinondoni mmezungukwa sana na mambo haya. Sasa ili kuteka mateka hii, ili anga hii, ili anga, lazima gia ulimwengu wa roho iwe kubwa sana katika jina la Yesu. Sana. Na ya mambo yanakuaga hivi, njoo na nyie vijana pale makomando wapigaji nyie. Njoeni wapigaji vyombo wote, njoo hapa. Njoo hapa. Panda juu pale. Panda juu. Kimbia huku juu, kimbia vijana nyinyi wa mzee Swai nyie, wajukuu wa Swai nyie, njoeni. Kimbia hapa. Hii lazima hapa niiweke vizuri napoingia kwenye maombi. Tuingie kwenye maombi tukiwa sawa. We komando, leo nakupa favor ya kuwa upande wa Mungu aliye hai. Huu ni upande wa giza kwa leo tu. Kwa leo tu geukieni kule. Kwa leo tu nyie ni upande wa giza. Upande wa giza wanakaa kistaarabu namna hiyo, tafadhali. Safi kabisa. Sasa nyie huko, nyinyi huko ulimwengu wa roho, nataka mwe mnaloga upande huo huko. Mnapuliza, msifanye mmezaliwa mmeokoka. Mnapuliza, mnafanya vimbwanga hapo na nini. Anzeni hapo makomando wa Yesu. Anzeni sasa hapo, Safi. Wala uita, huyo asingeokoka huyo. Yaani huyo hapo, huko Huko, safi kabisa. Yani huyu umemwona huyo? Huyu asingeokoka ni bonge la mchawi, umeona? Endelea hapo, endelea hapo. Wanapuliza, wanafanya vimbwanga vyao, wanafanya maruania. Nyinyi vipi, mbona mpulizi nyie? Hapa vipi hapa? Wanafanya vituko vyao, wanaroga, wanafanya hiyo. Lakini huyu hapa wakiwa kule, nataka muwe kule kule kwenye madhabahu yenu. Mnarogea pale pale kwenye ile madhabahu, wala muhitaji kuja huko. Endelea kutuma vya kutuma hapo hapo. Tunaharibu afya, tunaharibu familia, tunaharibu watoto, tunaharibu biashara, tunaharibu elimu yake. Lakini wewe ukafundishwa kwamba ukisimama vizuri ulimwengu wa roho, ukimwita Bwana vizuri ulimwengu wa roho, na ukafanya vita vizuri ulimwengu wa roho, lazima vitu vitokee upande ule wa giza unaoshindana nao. Huyu naye sasa ameamua kuwasha moto sasa. Hebu tuma moto kule sasa, tuma moto. Yeah. Inakuwa sasa ni wa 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 wa. Wa kwanza tayari kaanguka, wa pili tayari kaanguka, huyu mbishi kidogo huyu hapa. Wa wa wa. Sikiliza kanisa, hiki ndicho kinachotendeka, hiki ndicho kinachofanyika ulimwengu wa roho. Tunapomwita, tunapomlingana, tunapoomba, tunapovunja, tunapobomoa, haya mambo yanatokea. Nami nashawishika kukutangazia, iwe ni Mwanza, iwe ni Shinyanga, iwe ni Tabora, iwe ni Kilimanjaro, iwe ni Arusha, iwe ni Kigoma, ngome, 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 ngome lazima zianguke. Falume, falume, falume lazima zianguke. Kama unaamini sema fire. Rama kasaba kahiki. Ni vita, lakini vita tuliohakikishiwa kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Wengine hamfahamu, ulimwengu wa roho unashangaa, kumbe tayari wamefunga ufahamu. Ulimwengu wa roho, kumbe tayari wamefunga biashara. Unapambana kutoka, unapambana kuwekeza, mambo hayaendi, kumbe upande wa pili umefanya ya kufanya. Mimi nina habari njema kwenye hili kongamano, iwe ni kuta, ziwe ni miamba, ziwe ni viambaza, ziwe ni falume, kwa huyu mwamba tuliye naye, kwa huyu Yesu tuliye naye, hakuna ngome itasalia. Kama unaamini sema apigwe rama kasabakash. Hilo kanisa nalililia sana, nalitafuta Tanzania. Naambia Baba, za mijitu, za watu, za watu wa imani, watu wenye hasira ya kiungu, watu wapambanaji ulimwengu wa roho, watu wanaweza wakarudia wakaomba tena. Kuna wakati tulikuwa tuna operation ya wamama ambao hawashiki ujauzito, si wanaombeaga kirahisi? Mungu ananiambia mwanangu, sio rahisi hivyo. Kuna nyingine utaombea mara moja hivyo, lakini nyingine zinahitaji gia kubwa. Kuna wakati tukahamia madhabahuni na wanawake siku 7, ajenda yetu ni moja. Baba, wanawake wote ambao hawajapata watoto wapo kwenye ndoa na familia kwenye hili kanisa. Wakati tunaomba tukakutana vitu vya ajabu. Roho Mtakatifu anavileta vitu vya ajabu. Nikasema kumbe ndio maana tunahitaji kupambana. Mwingine kizazi kimefungiwa kwenye mti, wamekifunga kwenye mti. Mwingine kizazi, yani yeye uzazi ni wa kwake, lakini wamechukua wamemhamishia mtu mwingine. Mwingine sijui nini, wamemfanyia vimbwaga vya ajabu. Tuliomba na wale wanawake, sitakuja kusahau, Mungu awabariki wale wanawake. Tuliomba, walikuwa wanawaombolezea wanawake wenzao, wanawaombolezea, wanalia. Nakumbuka zile siku mbili za mwisho tukajisikia kuvunja sana, kubomoa sana. Hivi ninavyoongea na nyinyi, kwenye ile miaka wale wanawake na hawajuagi mpaka kesho kwamba kuna watu wamewahi chukua siku 7 kuwaombea kwa mzigo, kumtaka Bwana kwa viwango vile. Maana pia sifa ya muombaji aliyekomaa sio kujitangaza tangaza. Ukishaanza kuona na kuombea, wewe sio muombaji kabisa. Muombaji sio ukishaanza na kuombea sana, by the way na kuinua sana. Ukishaona muombaji aliyekomaa na sio mtu wa kusema sema. Na ukisikia amesema ujue ni maelekezo ya Mungu aliye hai. Ni wakimya, hawana mbwembwe mbwembwe nyingi sana yani.
Watu fulani wale wa mama siku 7 tumejizidi tunamtafuta Bwana, wamezaa wengine mapacha, wamezaa, wamezaa, wamezaa. Hatujawahi sema hata siku moja kwamba sisi tuliwaombea, hatujawahi sema. Jioni ya leo, jioni ya leo tutaangusha hapa kila kuta, tutaangusha hapa kila kiambaza, tutaangusha hapa kila falme. Na wakati tunaangusha, naomba usiwe na huruma. Wakati tunaangusha, usiangalie nani amekaa wapi, nani kasimama wapi. Angusha kwenye mlaba wako na vitu vinaenda kutokea katika jina la Yesu. Hebu simama hapo, komando wa Yesu. Simama hapo, alafu nyosha mikono yako juu. Nyosha. Ni kesho akiweza kunipandisha mapema nitajisikia vizuri sana. Kesho nikiweza kupanda mapema, maana na vitu vingi, lakini muda wangu unanikimbia sana. Nyosha tu mikono yako juu kabisa. Nyosha mikono alafuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, asante kwa nguvu zako. Asante kwa neno lako. Asante kwa mafuta yako. Bwana Yesu, jioni ya leo ninaangusha kila ngome, ninaangusha kila kuta, ninaangusha kila madhabahu ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, naangusha kila uchawi unaofanywa dhidi yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, naangusha kila viambaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kuangusha, anza kuangusha kila ngome kwenye anga la maisha yako, kwenye anga la maisha yako. Usidili na mtu mwingine, usiangalie mtu mwingine. Nataka ufanye vita kidogo, fanya vita kidogo kwenye anga lako, fanya vita kwenye anga lako. Yosapa, yosapa, kila upinzani wa giza kwenye anga lako, ulimwengu, ulimwengu, fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya yako isikike, fanya vita, fanya vita. Usiombe kawaida, usiombe kawaida. Huu ni vita, huu ni vita, huu ni vita. Fanya vita, fanya vita. Roma kata, Roma kata, Roma kata, Roma kata. Unaruhusiwa kutembea, unaruhusiwa kutembea. Sio lazima usimame eneo moja. Unaruhusiwa kutembea kwa jina la Yesu. Rama kata, Rama kata, Rama kata, Rama kata, Rama kata, Rama kata. Umakasiki. Upinzani kwenye anga la maisha yako, kila upinzani kwenye anga la familia yako, upinzani wa giza kwenye anga la familia yako, pangua, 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 pangua kwa jina la Yesu, pangua. Makomando, makomando wa Kinondoni, makomando wa Kinondoni, endelea kuomba, endelea kuomba. Hii ndiyo picha, hii ndiyo picha ya kanisa la kilokole, hii ndiyo picha ya kanisa la Kipentekoste. Ramakato, ramakato, aya, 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 aya. Hao wanaoshindana na wewe ulimwengu wa roho, wanashindana na wewe ulimwengu wa roho. Aya, shambulia kwa jina la Yesu. Fanya vita, fanya vita. Na haya ndio maombi ya vita. Yakoto, yakoto, maombi niliyoyakuta kwenye kanisa la kilokole yapoka ya jina la Yesu. Umakakiki. Parababa. Endelea kuomba hapo. Analiona kanisa linaomba, analiona kanisa linaomba kwenye maisha yako. Leo tunafanya vita, tunafanya vita, fanya vita. Yapakata, yapakata. Wengine vita kwenye eneo la uchumi, eneo Uchumi, hala zimekuwa nyingi, hakuna kinachotoka. Yekata, piga kelele kule nyuma, kule nyuma, endelea kuomba, endelea kuomba. Ni kongamano la moto, ni kongamano la moto na madhihirisho ya moto, kongamano la moto na madhihirisho ya moto. Endelea kuomba, endelea kuomba. Hapa Roho Mtakatifu anakutengenezea stamina ya kuomba mwenyewe, stamina ya kupambana mwenyewe. Endelea kuomba kwa jina la Yesu. Rama katoa, rama kakup, karabaha, kanababa, yakarababa. Nyosha kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wa kulia juu. Nasikia hiki kitu ndani hapa. Nataka wote kwa sauti ya pamoja tutakuwa tunaikataa roho ya mauti. Mwisho wa mwaka upande wa pili huwa unatoa sana kafara. Maajali yanakuwaga mengi, vitu vya ajabu ajabu ni vingi. Nataka kwa pamoja tuikatae roho ya mauti. Unakataa kwako, kwenye familia yako, rakata. Anza kukataa, anza kukataa, anza kukataa roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti. Kila mauti iliyotegwa, kila mauti iliyotegwa mwisho wa mwaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pangua, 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 pangua hizo ajali, ajali, pangua kwa jina la Yesu. Roho saba, roho saba, endelea kuomba. Nimekuambia ili wiki utaomba na kuna mambo yatatokea. Ili wiki utaomba na kuna vitu vitafanyika. Repokoto, repokoto, acha moto uendelee kuwaka kwenye madhabahu ya Kinondoni. Rebokoto, roho ya mauti, roho ya mauti, pangua umakaka yebakaka. Baba, endelea kuomba hapa, endelea kuomba hapa. Baba, baba, Kinondoni imeshika moto, Kinondoni imeshika moto. Endelea kuomba. Kinondoni revival imekamata moto. Ipiyeketaraba, kila upinzani ulimwengu wa roho hautasimama. Yakatoa, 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 yakatoa kwa jina la Yesu. Tunapoendelea kuomba, naomba wafanya biashara, wajasiriamali, wewe ni mkulima, una kiwanda, una duka, naomba njoo mbele hapa. Wafanya biashara, wajasiriamali, njoo mbele hapa. Yakata. Na ukifika mbele endelea kuomba, ukifika mbele endelea kuomba. Hilo eneo lina upinzani mkubwa sana, hasa kwenye nchi za Kiafrika. Rema kata, wenzetu wasiomjua Mungu wako tayari kuua hata mama zao ili wapate faida, wako tayari kuua hata watoto wao ili mafanikio yatokee. Sisi tunakimbilia wapi kama sio kwenye madhabahu ya Bwana? Rapakoto, endelea kuomba hapa, endelea kuomba hapa, na ili wiki hili tutakuombea sana. Rabokoto, yapaka, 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 endelea kuomba usinyamaze, endelea kuomba usinyamaze kwa jina la Yesu. Umakakiki paraba, paraba, anza kufanya vita, fanya vita ulimwengu wa roho na wote wanaozuia biashara yako. Haya, fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita. Hao wanaoroga, hao wanaoroga, hao wanaoroga, iyepakata, iyepakata. Naingia kwenye hilo duka, naingia kwenye hilo duka, naingia kwenye hiyo hoteli, naingia, naingia, naingia kwenye hiyo migahawa, naingia, naingia hapo. Iyepakata, wanaozuia, wanaozuia, wanaondoka, wanaondoka, wanaondoka. Iyapa, anayafungua hayo malango ya hiyo biashara, anayafungua tena, anafungua tena, anafungua.
Yepaka, yebabaka, yepaka. Ni kongamano litakalobadilisha kabisa maisha yako. Yepaka, yakato, yapakata. Kibali cha Bwana, kibali cha Bwana. Yakata, yamaka. Wewe anakuombea kibali, kibali tena kwenye hiyo miradi, kwenye hizo biashara, neema tena, neema tena, maongezeko tena. Yakata, yabaka. Wewe nakuombea neema, nakuombea neema kwenye hizo biashara, neema ya maongezeko. Ikotoa, ikotoa. Baba apigane vita vyako, acha apigane mwenyewe, acha kupigania kwenye hiyo miradi. Rekoto, yababaka, yamaka, yeketa, yakata, umakata. Ndiyo Bwana ama Bwana, neema kwa watoto wako, neema tena kwa jina la Yesu. Naiombea neema hii biashara hii, yeteketea, yekeketea, mafuta ya kumiliki na kutawala soko lako, mafuta ya kumiliki na kutawala wateja wako, yakata, yebeke. Hapa hapa, kila ngome hapa, kila ngome hapa, naomba msaada hapa, naomba msaada hapa, naomba msaada wa hudumu. Haya, mara moja hii hapa, pigwa ondoka, pigwa ondoka, mara moja, lipuka, lipuka, ondoka, lipuka, lipuka, ondoka hapa, pigwa ondoka kwa Yesu, pigwa ondoka, rosamaka, rosamaka, yabaka. Endelea kuomba hapo, naomba wahudumu wenye nguvu hapa, rakoto yakata, neema ya Bwana, wahudumu changamka, rakoto yebebeka, yakoto yababa, kibali cha Bwana, kila vita ulimwengu wa roho naichomoa, naichomoa kwa jina la Yesu. Isea haya hapa mara moja, hapa mara moja, kila roho iliyo kinyume na shauri la Bwana, haya, chomoka, chomoka, achia, chomoka, achia, chomoka, achia, chomoka, achia kwa jina la Yesu. Uyaka yakaraba yakoroba. Endelea kuomba usinyamaze, endelea kuomba usinyamaze. Kuna watu wanafunguka, kuna watu wanafunguka. Hili wiki utashangaa, kuna mambo utaanza kuyaona ambayo hujayaona kwa muda mrefu. Rosa yekota yava umaka umakatoki baba baba, neema ya Bwana ifunike miradi yako. Neema ya Bwana ulimwengu wa roho ifunike hiyo biashara. Uanze kuona faida, uanze kuona maongezeko, uanze kuona tena wateja, connection tena yekotoa yakatoa kwa jina la Yesu. Rema katoki baba baba yekekekete. Naomba sasa kanisa, tunapomalizia malizia, kabla sijashuka madhabahuni, shikana mikono wawili wawili, shikana mikono na mtu hapo, alafu mgeukie kabisa, mgeukie mwe wawili wawili, mkiweza kuwa hata watatu, mkatengeneza kiduara kidogo, sio mbaya. Repokona, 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 repokona. Mimi ninaamini sana na hiki kitu kilifanywa na kanisa la kwanza. Walipata muda wa kuomba kibinafsi, lakini pia walipata muda wa kuombeana wao kwa wao. Kuna nguvu kubwa katika kuombeana. Rakotolobo, hebu anza kumwombea huyo mtu uliyemshika, omba na huyo mtu. Kama ni upinzani kataa, kama na mashambulizi ulimwengu aliokataa, muombee kwa mzigo. Haujui anachopitia, haujui mazingira alionayo. Ukisikia kunena kwa lugha kwa ajili yake, nena hapo, sauti yako isikike hapo. Naweka maiki pembeni, sauti yako isikike, sauti ya muombaji isikike. Romokos.
Endelea kuomba hapo, endelea kuomba hapo. Unatoka nyumbani mwa Bwana ukiwa na stamina kubwa ya kuomba. Unatoka nyumbani mwa Bwana ukiwa na nguvu nyingi. Na ninapenda Mkristo anayeweza kuomba mwenyewe. Rasabakaraba. Endelea kuomba hapo, endelea kuomba hapo. Kuna neema kubwa imeachiliwa Kinondoni. Repokota yapakarabaka yapakaraba. Maombi yanarudi tena kwenye chumba chako nyumbani. Maombi yanarudi tena kwenye sebule yako. Yekeketa yamakata. Asante vijana, vijana wanaomba, vijana wanaomba. Naona vijana wa kiume upande wa kule wanaomba. Omba, omba. Yakoto, yakoto, yakoto. Naona mabinti wanaomba. Acha Kinondoni ishike moto, acha Kinondoni ilipuke kwa moto. Remokoto yamababa yabababa remoboko. Asante Roho Mtakatifu kwa kumwaga roho neema na maombi, roho neema na maombi, ile nguvu ya kuomba kibinafsi kwa jina la Yesu. Remokoto remokoto yekoto. Asante Yesu, wasizimie ubabaka yamakato. Haleluya, haleluya. Yebeke era baba erebekerebe erebekereba. Na wengine nawaona wanajazwa hapo hapo. Yepekereba yakatalaba yakatalaba. Hiyo vita umeshinda, hiyo vita umeshinda. Ameingilia kati mwenyewe, alikuwa na uwezo, amepigana mwenyewe. Umepenya, umepenya kwa jina la Yesu. Rosamaka, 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 rosamaka. Neema ya kusimama tena, neema ya kusonga mbele tena. Rasamaka yeketanaba yakopolaba yakopolaba yakopolaba. Asante Bwana. Yeketana Baba. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Ubaba ye baba ye baba. Unaweza ukanyosha sasa mikono yako, nyosha tu mikono yako. Ya mama baka, kuna nguvu imeachiliwa. Roho wa Bwana amemwagika Kinondoni, ameiachilia tena neema ya kuomba, neema ya kukaa na Bwana kwa viwango ambavyo utayaona madhihirisho. Rosama karaba ibaba baba yantono momomokolobo. Unaenena kwa lugha, wewe nena tu kwa lugha. Kuna namna umeuishwa, kuna namna umeuishwa. Wewe unaijua hali uliyokuwa nayo, unajua vita uliyokuwa nayo. Yesu ameshuka kwa ajili yako, ameshuka kukuimarisha, ameshuka kukutetea, ameshuka kukuvusha. Ratoroboraba ratoroboka. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, unalitia nguvu kanisa lako lisizimie siku za mwisho. Romokoto yamaka umababa erabahai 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 ereberebeka erebekalaba yekekekete yantoroboboboka. Naomba baadhi ya wanawake wa mama, mabinti, pandeni juu madhabahuni hapa, panda madhabahuni hapa. Nataka mtamke kitu madhabahuni. Panda juu madhabahuni. Wamama wa imani, panda juu madhabahuni. Hiki kinachoendelea, ukisikia kupiga magoti piga tu, ukisikia kupiga magoti piga tu. Kuna kitu Bwana amekiachilia hapa, ni kikubwa. Hatutaki kipotea, hatutaki kiwe ni miemko tu, hatutaki kiwe ni misisimko tu, tunatamani kiwe cha kudumu. Ukiweza kulia lia. Wanawake mmepewa machozi, ukisikia kuomboleza kwa ajili ya hii madhabahu omboleza. Rekenaba yamakalaba yamakalaba, lia kwa ajili ya hii madhabahu. Hayo machozi yanapanda kitu, hayo machozi yanapanda kitu, ishara, miujiza, maajabu Rekekehete. Wanaume tutakuwa tunatabaraki kanisa. Wanaume tabaraki kanisa. Wanaume tembea kanisa zima. Wakati wa mama wako madhabahuni, wanaume tabaraki. Yakatalaba. Nawaambia kuna nguvu imeachiliwa hapa. Italiongeza hili kanisa, italikuza hili kanisa. Watu watainuliwa sana hapa. Yakotolaba. Endelea kuomba hapo, usinyamaze, omba. Acha hayo machozi yatoke. Unasikia kunena, nena. Unasikia kulala, lala. Bwana wa madhabahu ya Kinondoni Revival yupo hapa, anasikia. Yupo hapa, anasikia. Yekeketa yababaki eraba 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 shebereba yantara. Endelea kuomba hapo, endelea kuomba, usikate, usikate. Unaenena kwa lugha, nena kabisa, nena kabisa, nena kabisa, nena kabisa, nena tu. Kuna kitu Yesu anafanya ni kikubwa hapa. Hata ibada zetu hazitakuwa ibada za kawaida. Yakata zile ibada zenye madhihirisho, zile ibada zenye matendo makuu ya Mungu. Yamakasa Wachungaji naomba, wachungaji naomba tuje kwenye mimbari ya Bwana. Njoo hapa wachungaji wenzangu. Remo koroboka yama baba yama kalaba. Ndio Baba, ndio Baba, unalikusanya kanisa ulimwengu wa leo, unaliimarisha kanisa ulimwengu wa leo. Repokoboka yama baba yama kalaba yamaka. Shika mimbari ya Bwana, shika hii mimbari ya Bwana. Robokoroboka ya baba, hiki kilichoachiliwa na Bwana hakitapotea. Hii nguvu ambayo Bwana amemwaga haitapotea kwenye hii madhabahu. Sio ya majira, sio ya miemko, sio ya misisimko, ni Bwana mwenyewe. Robokoka ya mama.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, umepakwa mafuta, umejaa roho ya maombi, umepakwa mafuta, umejaa roho ya maombi. Pokea kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe wa kawaida tena, umejaa roho ya maombi, imekukalia sasa katika jina la Yesu. Umepakwa mafuta, umepakwa mafuta, umepakwa mafuta, sio wa kawaida tena. Utaomba mchana, utaomba usiku, utaomba usiku wa manane, hakuna atakaye kuzima tena. Umepakwa mafuta katika jina la Yesu. Utaomba kwa kuugua kusikoweza kutamkika, umepakwa mafuta. Iko roho njema imekaa ndani yako, roho ya unyenyekevu, roho ya utii, roho ya kicho, roho ya upole imekaa ndani yako, umepakwa mafuta. Horiambo saika santarabosika riambo saika kurabosika santarabosika horiambo saika santarabosika. Utatabiri, mambo yatatokea katika jina la Yesu. Horiambo saika, utatabiri, mambo yatakuwa katika jina la Yesu. Umepakwa mafuta katika jina la Yesu. Horiambo saika. Mshukuru Bwana sasa, kila mmoja simama mahali ulipo, anza kumshukuru Bwana, anza kumtukuza Bwana, anza kumshukuru Bwana. Mshukuru Bwana kila mmoja. Wakati unarudi polepole kwenye kiti chako, mshukuru Bwana kila mmoja, mshukuru Bwana, tukuze Bwana. Umepakwa mafuta, umepakwa mafuta. Wewe ni mwombaji, umepakwa mafuta. Wewe ni mwombaji, umepakwa mafuta. Wewe ni mwombaji, umepakwa.